Mungu makao yake ni pamoja na wanadamu.
The tabernacle of God is with men.
Hakai kwa miti, hakai kwa mijengo.
He does not dwell in trees, doesn't dwell in buildings.
Ni haki tujenge makanisa tuyapambe, maana ni nyumba za Mungu, lakini hakai humo ndani.
It is okay for us to build churches and beautify them because they are houses of God, but he does not stay in them.
Twapamba kwa uzuri wetu sisi, si wake yeye.
We beautify them for our own good.
Haleluya!
Hallelujah.
Twayapamba dhahabu, tuweke kila vitu vizuri, ni kwa uzuri wa mwanadamu, upate amani, umekaa mahali pazuri pa heshima.
We beautify them with gold and we put every good thing. It is for the good of man that you get peace staying in a good place and honorable place.
Lakini Mungu haangalii hayo, anataka afanye makao ndani yako.
But God does not behold that. He wants to make a home in you.
Upambe roho yako hiyo, upambe roho yako hiyo, pamba roho yako hiyo na mawazo mema na matendo mema na fikira njema.
You beautify your heart. You beautify your soul. You beautify your soul with good thoughts and good works and good imaginations.
Hapo ndipo makao ya Mungu, si jumba hili.
That's the dwelling place of God, not this house.
Haleluya!
Hallelujah.
Twalitengeneza liwe nzuri, tunagharimika tulipambe, lakini sio makao ya Mungu.
We make it good. We bear cost to beautify it. But this is not the dwelling place of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akae humu,
God does not stay in this.
nyumba yake ni wewe na mimi.
His house is you and me.
Mwili wako ndio hekalu la Mungu hapo ndani, na kiti chake ni hiyo roho yako hiyo.
Your body is the temple of God. And his throne is your heart.
Kitenda dhambi anahama, kiwaza aliyo mabaya anahama, kiwa na uchungu anahama.
When you commit sin, he vacates. When you think contrary, he vacates. When you are bitter, he vacates.
Roho wake Kristo akae hapo.
The Spirit of God does not abide there.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaomba anafanana yuko mbali, maana hayuko karibu na wewe, kwa sababu umetenda dhambi, umewaza yasiyofaa.
That's why you'll pray and it will appear like he's so far, because he's not close to you. Because you've committed sin. You've thought ill.